Karibu Tuzo Online.
Game salama, tumemaliza salama. Game ilikuwa ngumu kwa sababu hawa hapa wenzetu ni wazoefu na ligi. Sisi hapa ndo kwa mara ya kwanza tunaingia. Lakini tumepambana tuwezavyo, ila bahati haikuwa kwetu.
Kwa upande wako ni furaha kiasi gani kuifunga klabu kama Yanga?
Kusema kweli na furaha sana kwa sababu ndio ilikuwa nani yangu, ndoto zangu mimi kuifunga Yanga. Na hata siku nyingine tukikutana nao tena mimi lazima niwatie kamba.
Ulikuwa umewapania inaonekana.
Ya, kwa sababu ni mchezo wa mpira lazima unapokuwa uwanjani ni kupambana. So siku nyingine mchezaji anaingia yuko legelege inakuwa sio. Hao wenzetu masinia. Sisi bado ni timu ndogo iko chini. Ndio kwanza tunapambania kupanda ligi daraja ya pili.
Mmeonekana kubadilika sana kipindi cha pili tofauti na ilivyokuwa kipindi cha mwanzo. Nini mlizungumza na mwalimu, lakini kama wachezaji wenyewe?
Ya tulivyotoka tumeenda vyumbani, mwalimu akawa ametupa maelekezo na sisi tukawa tumeyafanyia kazi maelekezo yake. Upande wetu wa kulia kidogo ulikuwa umeluzi. Kaja kufanya sabu, ikaja ikatusaidia.
Mchezaji gani amekuwa hatari kidogo kwenu upande wa Yanga? Mwasumbua sana leo.
Upande wa Yanga Mzize.
Mzize amekuwa hatari. Asante mchezaji.
Okay, kwa majina naitwa Denis Songela, ni head coach HAUSUNG FC. Kitu kikubwa ni mchezo wetu wa leo ambao umetukutanisha, lakini kwa bahati mbaya tumeweza kupoteza, lakini tumeonyesha mpira ambao kila mtu nadhani ameona. Kitu ambacho tumejichanganya kidogo ilikuwa ni kuwa na tamaa ya kuwafunga, kwa sababu kama nyie mmeona pia tumekaa kama tumecheza dakika 20 lakini hawakupata goli. Tulipokuwa na tamaa ya kufunguka kwenda kuwafunga, basi ndo wakatufunga zile goli wakatuchanganya, lakini next time tutakuwa tunaonana nao huko kwenye mashindano mengine tutakuwa tumeshajifunza. Lakini nashukuru Mungu kwamba mchezo umeenda salama, umeisha salama na watu wameona na wameenjoy football. Ni mchezo wa makosa, alafu pia ni vijana ambao tunatoka nao huko Njombe ndani ndani. Kwa tumewapa vitu, lakini pia nikiri wazi kwamba tumesafiri usiku wa juzi kuweza kufika hapa. Kwa hiyo ratiba ilikuwa ni ya ghafla sana kwetu. Kwa hiyo hicho pia kimechangia, lakini next time tunaonana nao tunajua nini ambacho tunaenda kufanya. Lakini mimi niwapongeze tu vijana wangu kwa asilimia labda 60 wamefanya kile nilichokuwa nimewapa. Asilimia hizo zingine ndio walikuwa wanajisahau, tumeweza kupoteza hayo magoli mengi, lakini mpira umeonekana, watu vijana wamecheza. Nashukuruni sana ndugu zangu.
Shukrani.
Sana najisikia vizuri kwa sababu imekuwa kama maandalizi ya mchezo wetu wa ligi unaofuata. Kwa hiyo najisikia vizuri na nafurahia kwa sababu tumepata nafasi, tumezitumia. Kwa hiyo ni ishara nzuri kuelekea katika mchezo wetu wa ligi.
Ulikuwa katika majeruhi kwa kipindi kirefu sana na tunavyoongea sasa hivi bado Djigui Diarra anaitumikia timu yake ya taifa. So far watu wamemisi Mshery. Kiwango unachokiona sasa hivi na jinsi ambavyo ulikuwa hapo awali, nafasi yako bado iko wazi?
Ya, nafasi bado ipo wazi kwa sababu kama ulivyosema imetoka katika majeraha. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji muda ili kurudi katika hali yangu ya kawaida, na namshukuru Mungu sasa hivi naendelea vizuri. Kwa hiyo naiona nafasi yangu na nitapambana kuipambana nafasi yangu.
Umeruhusu goli kwenye mchezo wa leo. Disappointment kwa kiasi gani kwako?
Ni kubwa sana kwa sababu kila golikipa hapendi kufungwa. Kwa hiyo ikitokea umefungwa na hujisikii vizuri, haijalishi na timu gani. Yeah.
Yes. Imeonekana kama
Unadhani labda inaweza kupunguza imani kwa namna moja ama nyingine, au kuna kitu zaidi unatakiwa kuonyesha mashabiki wako?
Imani kwa hilo siwezi kujua kwa sababu umeongelea imani za mashabiki, sio imani yangu mimi. Kwa hiyo siwezi kujua. Imetokea imeruhusu goal japokuwa sio kwa makosa yangu, ndo mchezo. Kwa hiyo
kuelekea michezo ambayo inafuata kama timetable imekaa tight. Kuna nyinyi upande wenu kama wachezaji mnaliona hili, ni yapi ambayo mnazungumza?
mwalimu ameona ratiba na sisi tumeona ratiba. Mwalimu maandalizi yake ndio atatufanya sisi kufanya vizuri kwa sababu game zipo back to back kama nilivyosema. Kwa hiyo mwalimu analifanyia kazi na atafanya vizuri inshallah.
Asante.